Kama bado hujasubscribe, na ukumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa wa Mbonde TV. Kama nilivyoeleza hapo awali, ukurasa huu utajihusisha zaidi na tiba za asili, na nilisimama hapa kidogo ambaye madrasa hapa yataruka kila siku ya Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu atafanya uwepesi. Pia vile vile ukurasa huu tutatenga vipindi maalum kwa ajili ya vipaji, kwa ajili ya sanaa, hususani sanaa za uigizaji uko mbele hapa hapa pia ya. Kwa hiyo ambaye mafansi ambaye wanaupenda huku na huku watakuwepo, lakini watasubiria tiba za asili, basi watasubiri kama tiba za asili tu. Na kama unavyoona pichani, huu mti unaitwa ni mtopetope. Darasa hili nimeshawahi kulitoa muda sana, nishawahi kutoa muda sana, nikaeleza faida za mtopetope. Mtopetope una faida nyingi sana. Faida namba moja kwa watu ambao wanaosumbuliwa na ganzi. Kwa wanaosumbuliwa na ganzi, unatakiwa uchimbe mizizi ya mtopetope. Chimba mizizi ya mtopetope. Ukishachimba mizizi ya mtopetope ikwae kwae, yani unatakiwa kama unaipapaa hivi. Ukishaipapaa unatafuta machicha mfano ya nazi au mafuta ya nazi na mafuta ya taa, unachanganya. Alafu ukishachanganya unaweka chungu jikoni, unakiweka jikoni, unatia na maji, inachemka. Kishachemka, kishapata moto, unaweka chini, unachovya na tambaa, unachua katika iko kiungo chenye ganzi. Fanya hivyo asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Mwenyezi Mungu atafanya uwepesi insha Allah. Na pia vile vile mizizi ya mti wa mtopetope ni dawa ya uvimbe wa tumbo kwa wanaosumbuliwa na nani, una uvimbe wa tumbo, unaweza ukaikatakata tu mizizi yake ukachemsha ukanywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7 na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam, na ama hapo katika mizizi na nita katika majani. Majani ya mtopetope ni mujarabu kabisa kwa wale ambao wanahitaji kurejesha mahusiano. Kama unahitaji kurejesha mahusiano, mume katelekeza au mume katelekeza familia kakimbia, huduma hakuna, basi unatumia majani yake. Majani yake utayafanyaje? Yachume kwa wingi. Ukishachuma kwa wingi majani yake hayo, basi utakuwa unayaanika. Ukishaanika unakuwa unayatumia majani yake hayo unakuwa unayatumia kuyatwanga, alafu ukishatwanga chunga, pata unga wake, tumia kuchoma asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na Mwenyezi Mungu atafanya uwepesi zaidi kwa manuizo husika. Manuizo unajua mwenyewe kwa kuanza kutaja jina lako, mimi fulani bini fulani. Tena taja nia, weka nia, nia, nia ni ya kweli, usiweke nia ya kinafiki. Nia na madhumuni yangu kutumia dawa hii kaza wa kaza, kaza wa kaza. Nia unayo mwenyewe. Mimi simfundishi mtu jinsi ya kunuia, lakini mimi hapo kama nimuelekeza tu mwanzoni, lazima uanze kutaja jina lako na mambo mengine huko unaendelea we mwenyewe na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile kuna mwingine utakuta labda kuna mwanamke anamtaka, mwanamke ni mgumu, analeta misimamo yake anaijua yeye mwenyewe, staki staki, sijui na mtu wangu, mara sina mara nini, vikolokolo vya kila aina. Basi unaweza ukatumia hii kama ni sababu ambapo ukishafahamu majina yake, basi unaweza ukatumia hii na ukamaliza hiyo shughuli. Ukakuta yeye mwenyewe anakutafuta, na ukitumia hii naye jifanye tena bosi, naye jione tena. Usinitafute wala ni hata ukikutana naye mtaani wewe pita, tutakuta mwenyewe Omari. Wewe pita tu kama muoni. Utakuta yeye mwenyewe sasa anaanza kukuhangaikia yeye, kukuhangaikia wewe, wakati wewe ulikuwa unamhangaikia yeye, na yeye sasa anaanza kukuhangaikia wewe. Anaanza kuleta leta lawama nini, vitu kama hivyo. Basi wewe tena ndio ushakuwa bosi hapo. Anakutafuta na mambo yanaenda. Yaani wewe tu mwenyewe, lakini kama utasema akikuita nini, ni wewe tu mwenyewe. Unaweza ukalinga au unaweza akakuita na mwenyewe ukanchangamkia hapo hapo, ukamnyakua juu kwa juu. Yaani wewe mwenyewe tu utaangalia jinsi ya kumnyakua. Unaweza ukalinga kidogo afu ndo ukanyakua, unaweza ukanyakua hapo hapo wewe tu. Basi hii utatumia vile vile kuchoma tu kwa manuizo husika na mambo yakawa mazuri zaidi. Naam.
Pia vile vile mti wa mtopetope unaweza ukautumia kama ni dawa ya upendo kazini. Wengine wanahitaji kupendwa kazini, kuonekana, kuthaminiwa, kukidhiwa haja. Unaweza ukautumia mti huu wa mtopetope kama sababu ya upendo kazini, kuonekana kazini, kukidhiwa haja, kuthaminiwa, kusikilizwa, na mambo yakawa mazuri zaidi na zaidi. Ya, utautumiaje katika kipengele hicho? Mimi nakuwa napendaga zaidi kuwapa ile mwanzo wa utumiaji wa dawa, kwa sababu mwingine hata sasa natumiaje. Ndio maana nakuwa nawapa jinsi ya utumiaji pale mwanzoni kabisa. Naambia mfano kama nataka upendo kazini, kuthaminiwa, kusikilizwa, kukidhiwa haja. Hapa jinsi ya kutumia, utatumia vile vile unga wake. Ni kikubwa ni manuizo, kwa sababu manuizo yanatakiwa yatofautiane kulingana na shida na shida. Kwa hiyo kila shida inakuwa na manuizo yake. Mfano kama unahitaji upendo kazini, maana yake unahitajika uzuri zaidi, inategemea upendo huo unahitaji akupende nani zaidi. Mfano zaidi ya sasa hivi watu watakao wapendwa na bosi. Unajua bosi akikupenda ndo kila kitu, anaweza akakupa kipaumbele zaidi, vitu kama hivyo. Basi kama unahitaji upendo na bosi, wewe cha kufanya utakuwa uyapate majina ya bosi. Jina ya bosi ndio kila kitu. Unakuwa unanuiza tu, mimi fulani bini fulani, nina madhumuni yangu ya kutumia dawa hii. We mtopetope, mti unaitwa mtopetope. We mtopetope, Mwenyezi Mungu akuumba mti wewe kwa lengo la kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi leo natumia dawa hii kwa lengo nahitaji nipendwe, nionekane na bosi wangu fulani bini fulani, anipende zaidi. Ndio hivyo, uko mbele unanuiza nuiza mwenyewe, unaendeleza endeleza mwenyewe manuizo nayo mwenyewe. Mimi hapa kama nimeanzia tu. Na pia kama unahitaji upendo na watu wengine wote, basi uko mbele tena, baada ya kumtaja bosi unataja na watu wengine, wafanyakazi wenzangu wote waweze kunipenda, wasilete fitina na mimi, vitu kama hivyo. Unaiachia mdogo mdogo kwenye moto na mambo yanaenda vizuri kabisa bila wasiwasi. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, na mambo yataenda vyema kabisa. Kukidhiwa haja, kuthaminiwa, kusikilizwa katika ndoa, kelele katika ndoa, tumia hiyo. Ni kikubwa nishasema ni manuizo tu yanakuwa yanatofautiana kulingana na jambo na jambo, na mambo yakawa mazuri zaidi. Na pia vile vile mti wa mtopetope huo ni mujarabu kabisa kwa hususan wale ndugu zangu ambao wafanya biashara. Leo mimi ninaenda haraka haraka kwa sababu una faida nyingi sana. Sitaki zifike dakika nyingi sana, ikifika hata dakika 10 mimi zinanitosha kwa mimi, labda sijui kwa nyinyi. Anaanzisha biashara, ukishaanzisha biashara basi wateja wanakuwa wanakuja kwa kujivutavuta. Sasa unahitaji kutumia madawa kwa sababu biashara za sasa hivi ni biashara za ushindani zaidi, watu hawafanyi kibwegebwege. Ndio maana unaona biashara zinazidi kuendelea. Zilikuwa zinafanywa kibwegebwege, basi watu wasingekuwa wanaenda kulima mashambani. Mtu anaenda anatengenezewa chuma ulete, anakaa anapiga pesa. Lakini sasa pesa ya mtu hamna, pesa ya mtu tutaichukua kibwegebwege. Ya. Watu wamejipanga, kina Muha wameaga na ndo wanautamba sehemu nyingi. Walipokuja huko wakaona watu wanajibweteka, wakaangalia fursa, wakaanzisha maduka na mambo yanaenda. Kwa hiyo wamejipanga zaidi, hela zao huwezi ukazichukua kiujinga ujinga. Cha kufanya unatakiwa uchome hivi, unaweza ukachukua kwanza ukatia katika ndoo, ukaenda kwa michia michia katika sehemu yako ya biashara, nyingine ukaoga na nyingine ukatumia kuchoma kwa manuizo husika. Manuizo husika maana yake unayajua we mwenyewe jinsi ya kunuiza. Kwa hiyo na wateja hao watakuwa wanakuja wengi wengi wengi. Ila hapa naomba niweke sawa kidogo, sio kama labda utatumia dawa hii labda umetumia leo ndo wateja ndo wataanza kuja kwa wingi. Hapana, wateja watakuwa wanakuja kidogo kidogo. Na pia vile vile mivuto ya miti inategemea na mti na mti. Mfano mti huu wa mtopetope sio mivuto ambayo mikubwa sana ambayo itakufanyisha wewe labda saa nyingine, au mivuto ya miti sio mivuto mikubwa sana ambayo itakufanyisha wewe labda wateja wakawa wengi zaidi, ukataka kushindana labda na wenzio, ukasema da sana hapa na mimi sasa safi naonekana, kwa sababu biashara zina mambo mengi, umeona eh? Kuna wengine wateja wanakuja wengi, huwezi jua kafanya nini. Mwingine kaeka msukule mtoto wake, Au mwingine kafanya vitu vikubwa zaidi, mwingine sijui kaenda kwenye mizimu, sijui kaenda wapi, kachinja ng'ombe sijui watano wangapi, vitu kama hivyo, ndio mpaka biashara zake zinaenda. Kwa hiyo kila mtu siri ya biashara yake anaijua mwenyewe. Kwa hiyo wewe unaotumia mti usitaki kushindana na watu wa aina hiyo, kwa sababu wewe uwezo wako ni mdogo. Uwezo wanatumia hela nyingi ili kupata hela, wanatumia hela ili kupata hela. Kwa hiyo wewe zaidi utampa mtaalamu 10,000 20,000. Umeona sasa 10,000 20,000 maana yake ni mivuto yetu ya umuhimu tu ya kawaida kawaida. Utatumia mvuto ya miti na angalau kidogo tumia hata mivuto ile ya wanyama, mfano ngekewa, ndio kidogo inakuwa na unafuu nafuu, japokuwa hutoshindana nao wale. Mtu ambaye alotoa makafara mang'ombe, mtu kaeka misukuli watoto wake, huwezi ukashindana nao, lakini kidogo ile changamoto utaiona, utaionyesha kwa watu wao. Kwa hiyo sasa unapotumia hii manake na wateja watakuwa wataanza mdogo mdogo. Japokuwa kama ulikuwa unapata wateja labda 20 kwa siku, utaongezeka. Huko mbele mbele itachanganya changanya idawa, utakuwa unapata wateja 50, vitu kama hivyo. Lakini tena haitoshindana na kina Muha jamani, hapo tuelewane. Ni hivyo tu jamani, mimi sina mengi zaidi, bali nakushukuru wewe ulinifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Kama una swali unaweza ukauliza hapo chini. Lakini kama hujaona vizuri mti huu wa mtopetope, nenda katika channel, kuna mpaka katika channel namba ile iko WhatsApp. Namba ya WhatsApp nitaiweka chini ya video hapo. Nitaiweka namba ya WhatsApp, utaichukua au utaiulizia, au mimi nitaanza kuiweka kabisa, ichukue, njoo WhatsApp. Ukishakuja WhatsApp pale mimi nitakutumia, au njoo WhatsApp kwa namba 0765624921. Hii ni ya WhatsApp hii, ukipiga haipatikani. Hiyo ni WhatsApp only. Lakini kwa namba za mawasiliano ndio nenda pale katika channel info au 0726 mpaka 07 0626 74 79 13 za mawasiliano hizo. Yes.